Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na ninafuraha kwamba umeweza kutenga wasaa na kupata muda wa kuungana pamoja nami na kusikia kile ambacho Bwana Yesu anataka kusema nasi katika siku ya leo. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe. Kumbuka kwamba neno la Mungu linasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wamwendeao Mungu lazima waamini kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, kipaumbele chako ilitakiwa iwe nini? Imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Warumi 1:17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa swala la kuishi kwa imani sio swala la ambalo una uhuru wa kusema ndio ama hapana. Ni swala la muhimu na ni swala la lazima. Hivyo basi vipindi hivi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli yanaletwa kwako yakiwa yana lengo, yana shabaha ya kujenga imani yako wewe kwa kukupatia maarifa kama ya mwana wa Mungu, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili uwe unafikiri kama Kristo, uwe unazungumza kama Kristo na uwe unatenda kama Kristo. Kumbuka tu kwamba kufikiri kwako ndo kuna mchango, ndo kunaamua wewe uaminije. Kuamini kwako ni matokeo ya kufikiri kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Kwa hiyo rafiki, fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na namna pekee, nasisitiza, namna pekee ya wewe kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Hakuna mbadala mwingine wa kufikiri. Namna pekee ya kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ukifikiri kama Kristo, maana yake ni kwamba utapata matokeo kama ya Yesu Kristo. Na ukipata matokeo kama ya Yesu Kristo, maana yake ni kwamba utakuwa unaishi maisha ya ushindi kila iitwapo leo, kama ambavyo Yesu mwenyewe alikuwa akiishi maisha ya ushindi hapa duniani. Sasa kama nilivyosema na ambavyo naendelea kusisitiza tena kwamba mafundisho haya ni mahususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Haya mafundisho sio kwa ajili ya wanafunzi wa Musa. Kama umeamua kutia msimamo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Musa na hautaki kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, haya mafundisho yatakupa shida. Lakini kama umeshajitambua na unajua kabisa kwamba wewe umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo kama ambavyo Kristo mwenyewe aliagiza, basi mafundisho haya ni sahihi kwako. Sasa niseme kitu hichi kimoja, kwamba kama kile ambacho unakiamini sasa hivi na unachokifahamu sasa hivi kinakupa matokeo ambayo wewe unayataka na kuyafurahia, endelea na ufahamu huo. Lakini kama haupati matokeo ambayo unayataka na kuyafurahia, basi nakushauri sikiliza kile ambacho kinazungumzwa kupitia vipindi vya Neema na Kweli, kupitia mafundisho ya Neema na Kweli. Ili nini? Ili ubadilishe kufikiri kwako, uanze kupata matokeo ambayo wewe unayataka na unayafurahia. Sasa zingatia, mwanafunzi wa Kristo nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo naamini kabisa rafiki, wewe unayenisikiliza una shauku na kiu ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na hatua ya kwanza ambayo unaweza ukaifanya wewe kama mwanafunzi wa Kristo ni kumwambia mwingine na kumhamasisha aweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, aweze kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu katika radio station hii hii ambayo unatumia kuisikiliza. Lakini pia kwa wale walio kwenye wanatufuatilia kwa njia ya YouTube, pia unaenda kwenye Mwalimu Huruma Gadi channel, Mwalimu Huruma Gadi kwenye YouTube, una subscribe pale, alafu unaweza kupata mafundisho yetu kila siku. Lakini kwenye Facebook pia mafundisho haya yanapatikana katika group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo. In fact nashangaa wewe unayenisikiliza haujajiunga mpaka leo hii. Kwa nini? Kwa nini umekuwa unanifuatilia muda wote au unafuatilia mafundisho haya alafu haujajiunga katika grupu la Facebook linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo? Faida yake nini? Faida yake ni hii rafiki. Kule unapata mafundisho haya kwa njia ya picha na MB data yani MB zilizowekwa za mafundisho yale ni ndogo mno, ni takriban MB 60. MB 60 tu, 60 tu.
60 tu. 60 tu unaweza kuangalia kwa picha, na wengine wanapata shida, wanasema mistari sijaipata, nimeshindwa kurekodi mistari. Ukienda kwenye Facebook ukawa unaangalia, utaona mistari inapita hapo chini taratibu namna hii. Kwa hiyo usipate shida kutuma message unasema mwalimu naomba nitumie ile mistari. No, no. Unaingia kwenye Facebook, unaenda unajiandikisha kwenye group la mwanafunzi wa Kristo, alafu unarudia kuangalia kipindi kwa MB 60 tu, alafu unaona mistari inapita pale, yote imeandikwa kwa utaratibu, kwa raha zako mwenyewe, yani taratibu namna hii. Tuko sawa sawa rafiki. Lakini pia usisahau kwenda kwenye Uzima Time Podcast. Uzima Time Podcast iko kwa ajili yako. Unaenda kwenye Google Play, amesema Play Store, kwenye inaitwa Google Play Store. Unaingia mle alafu unaandika Uzima Time Podcast ama unaandika Mwalimu Huruma Gadi, alafu unapakua unatia kwenye simu yako. Alafu kwa muda wako mwenyewe unaweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli na ukapata mafundisho mengine mbalimbali katika Uzima Time Podcast. Na mule tu sio Huruma Gadi tu ipo, kuna watumishi wengine wako mule ndani nao wanafundisha. Kwa hiyo unapata mule, basi unakula vitu taratibu, unaendelea kujengeka. Kumbuka mafundisho yaliyo kwa njia ya audio, sauti kwenye Uzima Time Podcast yana MB ndogo sana, takriban MB 10 tu. Kwa hiyo vipindi vya wiki nzima ni MB 70. Unakuwa umepakua, unavyo, unatembea nao mahali popote, unaweza ukarudia kusikiliza tena. Kumbuka siri ya kukua ni kusikiliza tena na tena na tena na tena. Tuko sawa sawa rafiki? Basi kitu kingine cha mwisho nataka kusisitiza ni kitu hichi. Hebu usisahau kutuambia unasikiliza kutoka wapi. Ukifanya hivyo rafiki, inatusaidia kujua kwamba injili ya Kristo inaenda mbali kiasi gani. Kama kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo, naamini leo utachukua hatua. Baada ya kufikia mwisho wa hichi kipindi utatutumia message, usema tu Bariadi tunakupata, sema Manyoni tunakupata, ama popote ambapo unaposikiliza sema sehemu fulani tunakupata. Tutajie wilaya ulioko rafiki, tutajie wilaya ulioko. Ukitutajia wilaya inatusaidia, tunajua kwamba wewe uko wapi, na kwa maana hiyo basi tunajua wigo umeenda kwa upana wa kiasi gani. Baada ya kusema hayo rafiki, niseme tunaendelea na somo letu kwamba ufalme wa Mungu umefika, na tunaangalia utendaji kazi wa ufalme wa Mungu, na moja kwa moja bila kupoteza wakati twende katika Yohana mlango wa 3. Tumeshaangalia mambo mengi habari ya kuzaliwa mara ya pili, ndio kitu ambacho tunaangalia, kwa sababu ufalme wa Mungu hauwezi kutenda kazi kupitia maisha yako rafiki kama hujazaliwa mara ya pili. Na unapozaliwa mara ya pili kuna namna ambayo unatakiwa uenende ili kuruhusu ufalme wa Mungu kutenda kazi. Sasa twende Yohana 3 moja kwa moja. Tunaanza mstari ule wa kwanza, tutasoma mpaka mstari ule wa 6. Bwana Yesu anaongea na Nikodemos. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku, yani alikuja kwa Bwana Yesu akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Alafu anaendelea anasema mstari wa 7, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikie, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kipindi kilichopita rafiki nikakueleza hivi, na tukaona kupita kwenye maandiko, hasa kwenye ile Mathayo 1:18, kwamba Yesu alizaliwa kwa Roho na sisi tumezaliwa kwa Roho. Kwa maneno mengine, Bwana Yesu kuzaliwa kwake ni neno pamoja na Roho, na sisi kuzaliwa kwetu mara ya pili ni neno pamoja na Roho. Na nikakuonyesha katika Yohana ile mlango wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 hadi wa 13. Yohana 1:11 hadi 13. Angalia anasema hivi. Anasema alikuja kwake, yani Yesu, wala walio wake hawakumpokea. 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sasa kuna mambo ya kupakua hapa ya kutosha. Sasa ngoja tuangalie vitu vichache kwanza hapa. Patamu kweli kweli.
Sikiliza mstari wa 12 hadi 13. Bali wale wote waliompokea, neno kupokea. Rafiki, kama kuna neno lililo muhimu sana katika Agano Jipya ni neno kupokea. Kwa sababu kila kitu katika maisha ya Agano Jipya, kila kitu katika ufalme wa Mungu tunakipata kwa kupokea. Yesu Kristo mwenyewe tunampokea, ufalme wa Mungu tunaupokea, Roho Mtakatifu tunampokea, neno la Mungu tunalipokea. Kwa kila kitu katika ufalme wa Mungu kinapatikana kwa kupokea, sio kwa kuvuja jasho, ni kwa kupokea. Ili neno kupokea kwa lugha ya Kiyunani, Kigiriki linaitwa lambano. Lambano maana yake nini? Lambano maana yake anasema ni to take it, ni kukamata, ni kuchukua, ni kunyakua na kuivuta kuwa ya kwako. Lakini pia neno lambano kwa tafsiri nyingine anasema to identify yourself with. Kwa maana nyingine ni kujitambulisha kwa kujiambatanisha na. Kujitambulisha kwa kujiambatanisha na. Kwa mfano, ungeweza ukawa ni mshabiki wa mpira, aidha mshabiki wa timu ya Simba ama ya Yanga. Then unachofanya nini? Basi unavaa jezi. Kama wewe ni wa Yanga, unavaa jezi ya Yanga, unatembea mtaani siku ya mechi ile. Una nini? Unajitambulisha kwa watu kwamba wewe ni mwana Yanga, wewe ni wa Yanga. Kama ni wa Simba hivyo hivyo, unavaa t-shirt yako nyekundu pale, alafu ina mnyama pale ananguruma, basi unasema kwamba mimi ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo watu hawahitaji kuuliza maswali wakiona. Kwa hiyo ndio inaitwa lambano, to identify yourself with. Kwa hiyo anasema Yesu alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea. Kwa maana nyingine alikuja kwa Wayahudi wenzake, alafu Wayahudi wengi wakamkataa, wakakataa kujiambatanisha naye, wakakataa kufungamana naye. Yes, neno sahihi nini kufungamana? Wakakataa kufungamana na Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo basi anasema wale wote waliokubali kufungamana na Yesu Kristo, hao wamepewa uwezo wa kuwa wana. Anasema hawa ndio waliaminio jina lake. Sasa nitarudi hapo kwenye 12. 13 anasema hivi: hawa waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Anasema tumezaliwa mara ya pili. Wewe umezaliwa mara ya pili. Kumbuka kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kutoka wapi? Juu, kutoka mbinguni. Anasema umezaliwa mara ya pili si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sasa hey, oh, sijui kama unanielewa rafiki. Ndio maana Bwana Yesu akamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu hawezi kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. My friend, mahali ulipoingia wewe, yaani natafuta lugha ya kuelezea nakosa. Hey, nienzeje? Ngoja tu, tena mdogo mdogo, ngoja nipunguze mori kidogo. Sikiliza. Anasema waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa maneno mengine, my friend, wewe sio accident. Wewe sio bahati mbaya. Wewe sio bahati mbaya. Kumbuka kama Yesu Kristo alivyozaliwa, si Bwana Yesu alivyozaliwa, akanyakuliwa moja kwa moja akawekwa kwenye kiti cha enzi mbinguni. Na wewe ulipozaliwa mara ya pili, ulizaliwa mara ya pili wakati gani? Ulipofufuka. Yesu alipofufuka, ulifufuka pamoja naye. Ulizaliwa sasa nielezeje? Oh, karabasakata. Yaani natafuta namna ya kuelezea alafu maneno nakosa. Nisikilize kitu hichi. Sikiliza kitu hichi. Anasema watu waliozaliwa mara ya pili kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Na ndio namna pekee unaweza ukazaliwa mara ya pili, kwa kumwamini Yesu Kristo ambaye ni neno. Anasema hawa watu sio bahati mbaya, hawakuzaliwa kwa sababu ya mapenzi ya mtu. Rafiki, kwenye dhehebu uliloko, kwenye huduma ulioko, huyo kiongozi wako sio aliyekuzaa. Mchungaji wako, mtume wako, nabii wako, mwalimu wako hakufa msalabani kwa ajili yako. Aliyekufa msalabani kwa ajili yako ni Yesu. Wewe umezaliwa mara ya pili kwa sababu ya kumwamini Yesu. Na kitendo cha wewe kumwamini Yesu ni kwa sababu Mungu alikupenda, Mungu akaamua kukuzaa mwenyewe kupitia neno lake na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe sio matokeo. Yes, inawezekana mchungaji wako, mtume wako, nabii wako, mwinjilisi wako alitumika kukuletea injili, lakini wewe haujazaliwa kwa sababu ya yeye. Umezaliwa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Umezaliwa mara ya pili kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, sio kwa sababu ya mapenzi ya kiongozi wako. Kwa hiyo utii wako nambari moja unatakiwa kwa Yesu Kristo na Mungu kwanza, alafu ndo anakuja mwanadamu. Sasa nafahamu kuna watu wengine leo hii wanatii zaidi binadamu kuliko kumtii Mungu. Na ndio maana wakati fulani Petro ameitwa pamoja na Yohana katika Matendo ya Mitume mlango wa 4, wakapigwa mkwara na viongozi wa dini, wakasema ninyi mtaamua wenyewe kama ni vyema si kumtii Mungu ama kutii wanadamu, lakini sisi hatuwezi kuacha kusema kile tulichokiona na kukisikia.
Natamani kama na wewe ungeweza kuwa na boldness, ukawa na ujasiri wa namna hiyo, kwamba mimi nimezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kwamba mimi sio bahati mbaya, mimi nimezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, nimezaliwa mara ya pili kwa mapenzi ya Mungu, nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu idumuyo hata milele. Umezaliwa mara ya pili wapi? Hapa duniani my friend. Haukuzaliwa mara ya pili hapa duniani my friend. Kwa hiyo Mungu alikusudia nini? Amekusudia, amekuzaa kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu lidumulo hata milele. Mpango wake ni wewe uishi milele hapa duniani. Najua umeshangaa hiyo. Sasa sitaki kwenda huko, tupaache. Tuendelee. Kwa anasema umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya mwanadamu. Haikuwa mpango wako. Siku ile unatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, halikuwa wazo lako, halikuanzia kwako. Alianza ile wazo ni Mungu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikupenda akakuchagua, akasema huyu nataka awe mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, na ili aweze kuwa mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, nitamtuma mwana wangu wa pekee aende akafe msalabani. Ukisoma Yohana, Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari ule wa 8, anasema Kristo alitolewa akafa msalabani kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo wewe umezaliwa mara ya pili, hautokani tena na mapenzi, hautokani na mwili. Ndio maana Bwana Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa maana hiyo anasema fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Sasa tunaenda taratibu sasa. Tunataka tuanze kubadilisha gia hapa. Kwa hiyo ulivyozaliwa mara ya pili my friend, umehama familia. Umehama familia. Umehama familia. Umetoka kwenye familia ya kibinadamu umeingia kwenye familia ya kiungu. Umetoka kwenye ubinadamu umeingia kwenye uungu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yeye Wakorinto wa kwanza 6:17 inasema yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Maana yake ni kwamba wewe rafiki na Yesu Kristo, wewe na Roho Mtakatifu, wewe na Mungu Baba mmekuwa roho moja. Wengine hawaamini. Ngoja tukasome. Tena Wakorinto wa kwanza mlango wa 6. Sasa hapa ndo utajua kama unamwamini Yesu Kristo na neno lake ama unaamini kiongozi wako wa dini. Haleluya. Sikia, Wakorinto wa kwanza 6:17. Wakorinto wa 6:17 anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. You are one. Wewe umekuwa kitu kimoja na nani? Na Yesu Kristo. Ngoja nikwambie kitu. Unakumbuka story moja, Bwana Yesu anamuuliza kuhusu talaka. Alafu katika Mathayo 19 anasema hamjasoma kwamba hapo mwanzo alipowaumba aliwaumba mwanaume na mwanamke? Akasema na kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na hawa wawili wataambatana nao watakuwa mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Alafu Paulo anazungumzia kitu hicho hicho kwenye Waefeso mlango wa 5. Alafu anasema sizungumzie habari ya ndoa, anazungumzia habari ya Kristo na kanisa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba siku ulipozaliwa mara ya pili ndio siku ambayo ulifunga ndoa na Kristo, na kwamba wewe na Kristo mkawa mwili mmoja, mkawa na roho mmoja. Kwa hiyo anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kabla haujampokea Yesu Kristo wewe ulikuwa ni mtu wa mwilini. Baada ya kumpokea Yesu Kristo ukazaliwa mara ya pili, wewe umekuwa ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo anasema fanya maamuzi, unaenenda katika mwili ama unaenenda katika roho. Kama umezaliwa mara ya pili wewe ni wa rohoni, sio wa mwilini tena. Ukijaribu kwenda kama mtu wa mwilini utapata shida, na kama wewe ni wa mwilini ukajaribu kwenda kama mtu wa rohoni itakusumbua, maana yake hutaweza kuelewa. Kwa hiyo sharti uzaliwe mara ya pili kwa kumwamini na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unapokuwa umezaliwa mara ya pili kwa neno, mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele, pamoja na Roho Mtakatifu, then wewe unakuwa ni mtu wa rohoni. Na kwa kuwa wewe ni mtu wa rohoni, unatakiwa uenende kama mtu wa rohoni. Hautakiwi kuenenda tena kama mtu wa mwilini. Na shida iliyoko kwenye kanisa rafiki ni hii: watu wamezaliwa mara ya pili, wamekuwa wao ni watu wa rohoni, lakini bado wanafundishwa kuenenda kama watu wa mwilini na sio kufundishwa kuenenda kama watu wa rohoni. Anaenenda kama mtu wa rohoni ni nani? Ni yule anayefikiri kama Kristo, anayezungumza kama Kristo na anayetenda kama Kristo. Anayekuwa mtu wa mwilini ni nani? Ni yule ambaye bado anafikiri kama Adamu, anazungumza kama Adamu na anatenda kama Adamu. Kristo ana sifa gani? Kristo ni mwenye haki, amejaa uzima. Adamu ana sifa gani? Adamu ni mwenye dhambi, amejaa mauti. Na ndio maana Wakristo wengi pamoja na kwamba wamezaliwa mara ya pili, dhambi zao zimeondolewa hata milele. Yesu alizichukua pale juu ya mti msalabani. Ukisoma Yohana 3:16, ukasoma Petro wa Wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24 anasema dhambi zako Yesu alizichukua pale msalabani. Lakini bado leo hii Wakristo waliozaliwa mara ya pili wanajiona kuwa wao ni wenye dhambi kwa kuwa wameshindwa kutofautisha, wameshindwa kutambua kwamba wao ni watu wa rohoni, sio watu wa mwilini tena. Na ni kwa kuwa mafundisho wanaofundishwa, wanafundishwa kama watu wa mwilini badala ya kufundishwa kama watu wa rohoni. Na ndio maana nakuja na mafundisho ya neema na kweli, mafundisho ya Kristo, ili kukufundisha wewe, kukusaidia wewe, kukuwezesha wewe, kukujulisha wewe uenende kama mtu wa rohoni na sio mtu wa mwilini, uenende kama Kristo na sio kama Adamu. You see, mtu wa mwilini ambaye ni Adamu, mafundisho sahihi kwake ni mafundisho ya Torati, sheria, amri 10. Mtu wa rohoni ambaye ni Kristo, mafundisho sahihi kwake ni mafundisho ya neema na kweli. Na ndio maana rafiki, tunakuja na mafundisho ya neema na kweli kila siku. Ili nini? Ili Kristo aumbike ndani yako. Paulo anasema katika Wagalatia 4:19, watoto wangu ninawaonea utungu tena hata Kristo aumbike ndani yenu. Maana yake nini? Mafundisho haya yanakuja yanataka kumuumba Kristo ndani mwako. Lakini kama kawaida viongozi wa dini kazi yao ni kutaka kumuua mtoto, kutaka kumuua mtoto Kristo aliyoko ndani mwako. Na mimi ninasema kwamba hafi mtu hapa, kwa sababu mafundisho haya yatakujenga, Kristo ndani mwako ataishi, utaanza kuenenda kama Kristo na sio kama Adamu. Kumbuka Adamu alitoka katika udongo, atarudi katika udongo. Kristo ametoka mbinguni, na kwa maana hiyo anatawala na kuishi milele. Na kwa kuwa wewe umekuwa mali ya Kristo, unatawala na kuishi milele pamoja na Kristo. Lakini kama wewe bado unajiambatanisha na Adamu, lazima tukurudishe katika udongo. Lakini wale ambao wamechagua kuishi kama Kristo, kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo, wataishi milele pamoja na Kristo, kwa sababu Kristo akiisha kufufuka hafi tena. Sasa swali ni moja rafiki, wewe ni wa mwilini ama wa rohoni? Uamuzi ni wa kwako. Chagua leo hii, unaamua nini? Bwana Yesu ameshasema kama wewe umezaliwa mara ya pili, kama umezaliwa kwa neno pamoja na Roho, wewe ni mtu wa rohoni, na kwa maana hiyo unatakiwa uenende kama mtu wa rohoni. Watu wasipokuelewa, Bwana Yesu amesema usikonde, usipate tabu. Kwa nini? Anasema hata upepo nao haueleweki. Upepo unatoka unaenda unakotaka kwenda, wala hauoni, ila unasikia tu sauti. Unaweza kuona madhara ya upepo, lakini usielewe umetokea wapi na unakwenda wapi. Na wewe ulio wa rohoni rafiki, watu wanaweza wasikuelewe, lakini unajua umetokea wapi. Si wewe umetokea mbinguni, umezaliwa kutokea mbinguni, wewe ni mtu wa mbinguni, umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, umeketi katika kiti cha enzi pamoja na nani? Na Yesu Kristo Bwana wako na Mwokozi wako. Na kwa maana hiyo unamiliki na kutawala hapa duniani. Watu wasipokuelewa usikonde. Ndio maana watu wengine hawamuelewi Huruma Gadi, wala Huruma Gadi hapati tabu. Kwa sababu gani? Anatawala, anamiliki na kutawala pamoja na Yesu Kristo. Kwa kuwa ameungwa, amekuwa kitu kimoja, amekuwa roho moja na Yesu Kristo. Ndio maana Huruma Gadi ana confidence, ana ujasiri wa kuongea. Anaweza akasema sitakaa niumwe, wala siwezi kuumwa, wala siwezi kupata maradhi ya aina yoyote, wala siwezi kupata umaskini. Why? Kwa nini? Kwa sababu mimi na Yesu Kristo tumekuwa kitu kimoja. Kwa nini? Nimezaliwa mara ya pili. My friend, na wewe umezaliwa mara ya pili, wewe umekuwa kitu kimoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo usikubali, wewe ni mtu wa rohoni, sio wa mwilini. Wewe unafanana na Kristo, haufanani na Adamu. Na kuna mafundisho nimetengeneza album moja inaitwa unafikiri kama Adamu ama unafikiri kama Kristo. Kosa la watu wengi wanafikiri kama Adamu, pamoja na kwamba wamezaliwa mara ya pili, badala ya kufikiri kama Kristo. Kwa hiyo tunakuletea mafundisho kila siku rafiki, kujenga ufahamu wako ili ufikiri kama nani? Kama Kristo. Kumbuka, Ibilisi alipokutana na Adamu bustani ya Eden, Ibilisi alishinda. Ibilisi alipokutana na Kristo nyikani, Kristo alishinda. Kwa hiyo Ibilisi anataka akutane na mtu anayefikiri kama Adamu na sio mtu anayefikiri kama Kristo. Maana yake anajua akikutana na mtu anayefikiri kama Kristo, Ibilisi anajua atashindwa, na yeye anaogopa kushindwa. Kwa hiyo ndio maana anasukuma na kuingiza mafundisho mabovu katika kanisa ili watu wafundishwe kuendelea kufikiri kama Adamu. Utajuaje wewe unafikiri kama Adamu bado? Kama umezaliwa mara ya pili na bado unajiona kuwa wewe ni mwenye dhambi, unalia rehema na kutubu kila siku, maana yake ni kwamba wewe bado unafikiri kama Adamu na wewe ni mtu wa mwilini. Na kama wewe ni mtu wa mwilini, unakiuka maagizo ya Yesu Kristo alisema kwamba wewe ni wa rohoni. Na kama wewe ni wewe wa rohoni, Wagalatia 5:16 anasema enendeni katika roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, na muda umetuishia. Tukirudi tutafanya maombi, alafu kumbuka kipindi kijacho tutaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mrs. David au kwa majina mengine ni Juliet David. Nimeokoka, nampenda Yesu. Kipekee binafsi leo namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyoyatenda maishani mwangu. Nimesimama mahali hapa nataka kumshukuru Mungu na pia kushuhudia matendo makuu aliyoyatenda katika maisha yangu.
Kipindi cha nyuma nilikuwa ninaumwa sana, na nilikuwa ninaumwa hata kabla sijaolewa. Nilikuwa ninaumwa tumbo, na kwa kadri nilivyokuwa naumwa tumbo ni muda mrefu, nikaa nimeenda hospitali kucheki. Nilivyokuwa nimeenda kucheki hospitalini, nilikutwa na uvimbe na vimbe mbili kwenye kizazi. Na nilipokuwa na uvimbe mbili kwenye kizazi, nilihitajika kufanyia operation, na ile operation ilikuwa inahitajika kama kitu 900,000 hivi, shilingi 900,000 ambayo ilikuwa inahitajika kwa ajili ya mimi kufanyia operation kwa zile vimbe zilikuwepo mbili kwenye kizazi. Lakini nikawa nimeondoka mahali pale hospitali kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta hiyo hela nikafanyia operation. Lakini baada ya kufika nyumbani nikawa nimepata habari kuna mwalimu aliyekuwa anafundisha semina, na mwalimu huyu ni Mwalimu Huruma Gadi. Nikawa nimeelekea kwenye ile semina kwenda kule. Nilipofika nikakuta anafundisha. Nilikaa na kusikiliza, alikuwa anafundisha uponyaji. Nikakaa na kusikiliza, na baada ya kusikiliza hakunifanyia maombezi wala hakuniombea. Alifundisha tu, alikuwa anafundisha tu, na alikuwa anafundisha kuhusu uponyaji. Mimi mwenyewe binafsi nikakubaliana na alichokuwa anakifundisha, kwa sababu alikuwa anafundisha uponyaji kwamba Yesu ametuletea uzima na uzima huu ni ili uwe nao wewe. Ni vipengele vingi alifundisha, siwezi kukumbuka vyote, lakini nilishika kimoja ambapo niliondoka na mstari wa Biblia unaosema kwenye Marko 11:24 kwamba ukiamini yote yanawezekanika. Nikaa nimeamini, nikaondoka kwa kuamini, nikaa nimepokea yale mafundisho. Baada ya hapo nilienda nikakaa kusubiri, kwa sababu niliondoka nimeamini kwamba nimepona, na maumivu niliyokuwa nayo yakaanza kupungua. Maana mwalimu alivyokuwa anafundisha alikuwa anasema kwamba unapoombewa au unapoamini kama unaumwa, usisubiri kuona kwamba hapo hapo umepokea au hapo hapo hujapona, isikukatishe tamaa. Ondoka ukiamini, maana uponyaji wa Mungu huwa unafanyika. Haijalishi ni sasa hivi, haijalishi ni kesho ama ni kesho kutwa. Mimi niliondoka nikiwa nina imani, nikiamini kwamba nimepona. Ikapita siku ile, ikapita kesho yake, nikaendelea kuaminia. Wiki iliisha, nikaendelea kuaminia. Mpaka mwezi uliisha, nikaendelea kuaminia, sikukata tamaa. Nikaaminia, nikaaminia, ndani ya miezi mitatu minne nikamuona Yesu mbele yangu nikiwa nimelala usiku. Yesu akanitokea mwenyewe. Akaja na kisu, akaja na mkasi, akaja na leso mkononi. Akanifanyia operation mwenyewe. Yesu mwenyewe alinifanyia operation. Baada ya kuamka pale, asubuhi yake naamka naangalia maumivu niliyokuwa nayasikia yameondoka. Basi hii karatasi mnayoiona hii hapa, hivi ndio vipimo ambavyo nilichekiwa kule hospitali. Hii ultrasound nilipigwa kwenye tumbo langu, wakakuta ndivyo nilivyo, na hii operation ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba natakiwa kutolewa kwa haraka, vinginevyo. Na walivyoniambia wakaniambia kwamba kwa namna moja au nyingine nikichelewa sitapata mtoto, na nikichelewa pia kufanyia operation hiyo ni kwamba watatoa kizazi. Nikiongea hivi sio mwaka huu wala mwaka jana, ilikuwa ni mwaka juzi 2015. Kwa hiyo 2016 na 2015 hiyo hiyo nilipotoka hospitali ndo nikaenda semina. Nimekaa hiyo miezi niliyokaa kama nilivyotangulia kusema, ndo nikaja nikapokea uponyaji. Na baada ya hapo nilikuwa sijaolewa, nilikuwa binti bado hapo sijaolewa. Kwa hiyo wakati Nimeambiwa kwamba natakiwa kufanya operation, ndo tayari nina mchumba ambaye ndo alikuwa mume wangu mtarajiwa. Na baada wakati naolewa inasemekana kule hospitali wananisubiria mimi niende nikafanya operation, sikwenda. Nikaa nimeahirisha baada ya kuaminia kile ambacho nilijifunza kwa Mwalimu Huruma Gadi. Mume wangu huyu 2015 mwaka jana, mwaka juzi alikuwa ni mchumba, lakini 2016 Mungu akasaidia tukafunga ndoa. Na baada ya kufunga ndoa, nilivyopona sikushuhudia, nilinyamaza kimya mpaka hapa sasa nilinyamaza. Lakini baada ya uponyaji nikasema wacha niolewe kwanza, nikaolewa. Nilipoolewa, jinsi Mungu alivyokuwa ameshafanya kile kitu ni halisi. Sijakaa kwenye ndoa hata muda mrefu tu, ndani ya miezi miwili mitatu Mungu nikabeba mimba. Kitu ambacho kilikuwa kiwezekaniki, nilishaambiwa kwamba ninaweza nisipate mtoto ama watoe kizazi. Ninavyoondoka na haya majibu ya kwenye hii barua, ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo nikaa nimeacha, sikwenda. Baada ya kuolewa miezi miwili mitatu nikabeba ujauzito. Nikasema wacha tu, sishuhudii kwanza, nikaacha. Nikaendelea na ujauzito wangu mpaka miezi 9. Sikulala chini, sikuumwa, sikufanya chochote. Yaani nafanya kazi kama kawaida. Mpaka dakika ya mwisho nimemaliza kazi. Mpaka dakika ya mwisho naenda hospitali kujifungua. Nikaenda kule nikaumwa uchungu wa kawaida. Wakanipima tena mara ya pili kuangalia kama kuna uhakika wa kujifungua. Wakaona na uwezekano wa kujifungua bila shida aina yoyote. Sikukaa masaa, Mungu akanisaidia nikajifungua huyu mtoto. Ndio mtoto mnayemuona hapa. Kwa hiyo ni kitu halisi kimefanyika. Niliamini, nilipokea kila ambacho mwalimu alikifundisha. Nikaondoka nikiwa nina imani hiyo. Na kwenye ile imani ndio iliniweza kunipatia uponyaji, na mtoto ndio huyu hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, kama umenisikiliza kile nilichosema, unasema nimechoka kufikiri kama Adamu, nimechoka kuenenda kama Adamu, mimi nataka kufikiri kama Kristo, hivyo naamua leo hii kutoa maisha yangu kwa Yesu Kristo. Basi sema na mimi maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aweze kuondoa na kuchukua dhambi zangu zote. Na amini kwa moyo wangu wote kwamba alifufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji na mwezeshaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Kama umesema hayo maombi mafupi, ninakupa hongera rafiki na kukaribisha katika familia ya Mungu. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya ndugu aliyetoa maisha yake kwa Yesu Kristo. Leo hii ameamua kutoka mwilini na kuingia rohoni. Ninamkabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya neno la neema yako ambalo linaweza kumjenga na kumpatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Asante kwa maana atakuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ninalitukuza jina lako na kulibariki. Amen. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.